Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Maureen Ongonga.
Baraza la kudhibiti maradhi ya saratani nchini limebaini kuwa maradhi ya saratani yameongezeka mno katika kaunti ya Samburu. Kulingana na baraza hilo, eneo la Samburu Magharibi linaongoza kwa asilimia 68, Mashariki na Kusini kwa asilimia 27 na 3 mtawalia.
Ni mkao wa pamoja baina ya Baraza la Kudhibiti Maradhi ya Saratani nchini NCIK na wadau wa afya kaunti hii ya Samburu wakijikuna vichwa kuhusu ongezeko la maradhi ya saratani.
And support large-scale production.
Kulingana na baraza hilo, wanaume walioathirika ni walio na umri wa kati ya miaka 65 na 69, huku wanawake walioathirika wakiwa na umri wa miaka 45 hadi 49.
The data that we have from the institute shows a burden of cancer within Samburu County, and it's also a concern for the institute that we need to reduce this burden, and mainly esophageal cancer is the leading cancer within the county, followed by head and neck cancers. So from the findings and also from the national, the status of cancer report, the age bracket is between, for male, 65 to 69 years, for women, 45 to 49 years.
Daktari Nasir Lekudere, waziri wa afya kaunti hii ya Samburu, ameelezea kujitolea kwao kufanikisha vita dhidi ya maradhi ya saratani.
The county of Samburu, we have actually made some steps. One, by training the health workers on the techniques of screening, and also intensify the health education through the local radio channels. And from the data, we have seen that Samburu Central is the leading with 68%.
Vilevile, Waziri Lekudere ameonya wakazi wanaolazimika kukumbatia tiba za kiasili na badala yake kuwataka kusaka matibabu hospitalini.
And I think usually they should not ignore the symptoms that or start maybe on other alternative mode of treatment. And so for that, they need to come early enough so that the treatment, I mean, we can initiate the treatment early enough.
Lakini je, pana hatari ipi endapo wagonjwa watakumbatia tiba za kiasili?
The danger of residents going to alternative means or medication or herbal medication is that they risk actually death, because the herbal medication, no research has been done, no statistics, no evidence. And in the current world, we are talking about evidence-based medicine.
Wadau hao wamependekeza kuwepo kwa huduma tamba za kutoa vipimo vya maradhi hayo ili kuyakabili. Ni wazi kwamba pana kibarua cha ziada kufanikishwa na idara husika ya afya kwenye kaunti hii kuona ni jinsi gani itaweza kukabili donda sugu la ugonjwa wa saratani ambalo linazidi kuwa kero kwa wakazi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.
Jopo la kutathmini changamoto zinazokabili sekta ya afya kaunti ya